Na TFF iwadhibiti hawa wachambuzi hawa. Na mshauri Wallace Karia, rais wa TFF, watunge taratibu za kudhibiti hawa wachambuzi wa mpira wanaoibuka tu kama uyoga. Wanapush ajenda ambazo wakati mwingine hazina mbele wala nyuma. Yaani ukiangalia tu barua ya Simba ilivyoandikwa, kwanza haikuwa na tarehe. Kama umeangalia vizuri, barua ya Simba walioiandikia bodi ya ligi na TFF haikuwa hata na tarehe, na ilikuwa na makosa mengi sana, na sijui iliandikwaje. Yaani kwa kweli mdogo wangu na rafiki yangu Ahmed Ally anatakiwa aangalie sana. Mimi nadhani Watanzania pia sio wamekuwa wapole sana. Labda upole wao ndo watu wanachukulia upole wa Watanzania kuwafanya wanavyotaka kwenye mambo ya mpira. Kwa nchi wanaojitambua, wananchi wanaojielewa vizuri, pale TFF kusingekalika. Yaani zile ofisi za TFF zile kusingekalika, kungekuwa na watu wanaoelewa maana halisi ya utawala bora. Hatuwezi kuendesha mpira wa nchi hii kwa timu mbili tu, Simba na Yanga. Simba na Yanga watunge kanuni zao basi, watuambie kwamba Simba na kanuni zake, Yanga na kanuni zake. Kama kanuni hizi hizi na sheria hizi hizi 17 za mpira wanaoendesha dunia ndizo hizo hizo TFF ya Tanzania pia wanazifuata. Kwa nini wanaziisolate? Simba inakuwa na kanuni zake, Yanga inakuwa na kanuni zake? Hivi chukulia ingekuwa Pamba ndio imefanya hivyo au Mashujaa, singeshushwa daraja? Hiyo kamati ya masaa 72 imekaa Jumamosi hiyo kwa maelekezo ya sheria ipi na kanuni ipi? Na mnawezaje kutoa maamuzi kabla ya tukio? Nchi hii ina mambo ya ajabu. Sijui, lakini nchi hii kuna mambo mengine ni ya hovyo sana yanaenda. Kwa sababu unajua Watanzania wana tabia moja, watalalamika mitandaoni, watapiga makelele, watasema hivi, baada ya siku mbili wanasahau. Wanaendelea na maisha. Ndio Watanzania tulivyoumbwa. Mtu katoka Rorya kwenda Dar es Salaam. Mtu katoka Nanjilinji, Newala, amekuja Dar es Salaam. Mtu katoka Msumbiji, watu wametoka Kenya, watu wametoka Ulaya kuja kuangalia hii mechi. Halafu TFF yani kama hawaoni, yani wanaona ni jambo la kawaida tu. Yani wao wanafikiri mechi ya Simba na Yanga ni mechi ya kiuni kama wao wanavyowaza. Watu waendeshe mpira, wanaojua mpira, waliocheza mpira, waliozaliwa kwenye soka wakakulia kwenye soka, ndio waendeshe huu mpira. Watu wanakuja tu from nowhere tu, hata tuwaelewe walitokea wapi. Wanakuja wanajipachika hapo kwa sababu kuna wanasiasa na wenyewe wana nguvu, wanaingia huko kwenye mpira, wanawatumia hao, wanawapachika hapo, wanakuwa viongozi wa mpira. Maana viongozi wa TFF pale, usione hivi ndugu waandishi, wanasiasa ndio wanaowapachika. Rais wa Yanga, tunakuheshimu sana, tunakukubali sana, tunakushauri usipeleke timu uwanjani mpaka hapo watakapotupa sababu za msingi kabisa kwamba kwa nini TFF waliahirisha huu mpira, huu mchezo. Najua wanasiasa wapo hapo Yanga hapo na wanasiasa wako hapo Simba. Najua wako kina Mwigulu wanaweza kukufuata, wako kina Mavunde wanaweza kukufuata, kukushawishi uingize timu. Makamu wako wa rais Arafat ameshatoa msimamo. Katoa msimamo kwamba hakuna mechi nyingine tena ya dabi. Najua kuna wanasiasa hao niliowataja majina watakufuata, watakubembeleza, ingiza timu. Unaingiza timu mara pa tunafungwa goli 8. Wewe utakaa katika nchi. Na kutahadharisha tu kwamba wanasiasa wanaweza wakaja kwako hapo wakakushawishi uingize timu. Unaingiza timu pa tunafungwa goli 10. Unaijua Yanga? Yaani hao wanasiasa waliokushawishi uingize timu watakuruka. Na nadhani ndio utakuwa mwisho wako kimaisha, kisiasa, kama una ambition ya kuwa mwanasiasa na kila kitu. Hizi timu za Simba na Yanga ni hatari mno kuliko watu mnavyofikiria. Usiingize timu mpaka TFF wakupe maelezo yenye kushiba.
Na maelezo hayo yaendane na kanuni na sheria za TFF na za mpira wa miguu. Usikubali kuingiza timu. Watuambie kuna kanuni gani inasema ukizuiwa kuingia uwanjani wewe huingizi timu uwanjani. Kwa sababu nilichojua mimi hapo, bodi ya ligi na TFF walijua kabisa kwamba Simba ameandika hii barua hapeleki timu. Na sheria zinasema timu isipopeleka, klabu isipopeleka timu uwanjani wananyang'anywa pointi. Kwa hiyo TFF kuona hivyo kwamba Yanga anaweza kupewa pointi 3 na magoli 3, wakaona watoe tangazo la haraka haraka, tangazo la mchongo kwamba mechi imeahirishwa. Hawakuangalia kibiashara, hawakuangalia kiuchumi, hawakuangalia athari. Kamishna wa mchezo yupo, vyombo vya serikali vipo, ni uwanja mkubwa ule unalindwa. Hivi kweli makomando hao wa Yanga ndio liwe, eti ndio liwe lidude likubwa kwamba wazuie Simba kuingia uwanjani? Kweli inaingia akilini kwa mtu mwenye akili kwamba makomando watano wa Yanga ndio wamezuia Simba kuingia uwanjani? Ndio wanatunza, ndio wanashika huo ufunguo wa mageti. Makomando hao ndio walikuwa ndio wanalinda uwanja. Uwanja unalindwa na serikali. TFF msifanye watu wajinga bana. Yaani nyinyi mnaona Watanzania kwa sababu ni wapole, wakishaumia wao wanalalamika tu kwenye ma TV wananyamaza. Basi unajua sio kila siku ni asubuhi. Na Yanga waandike malalamiko CAF, waandike malalamiko FIFA. Karia na jopo lake waitwe, wahojiwe huko CAF na FIFA. Hivi inakuwaje mtu anaongoza mpira wa Tanzania wakati hajawahi kucheza hata timu moja ya ligi daraja la 4? Ndio anaongoza mpira wa Tanzania. Hivi inakuwaje mtu unaendesha bodi ya ligi haujawahi kuchezea hata chandimu? Mimi maoni yangu ni kwamba ligi hii wanasema eti ni ligi ya 5 kwa ubora. Ni uongo. Hii ni ligi ya 5 kuonyeshwa live na Azam TV. Sio ligi ya 5 kwa ubora. Ni ligi ya ubora ya kuonyeshwa live. Kwa sababu walivyokuwa na push hii agenda, utadhani kwamba kilichofanyika ni sawa. Yaani wanahalalisha. Yaani TFF wanaharibu sana mpira wa nchi yetu. Simba walipaswa kutoa taarifa ndani ya masaa 48, sijui kama sikosei, kwa meneja wa uwanja, kwa kamishna na kwa uongozi wa uwanja ule kwamba tutakwenda kufanya mazoezi saa 1 usiku. Na ndani ya mazoezi hayo tutakuwa na mabasi 3 au 4 au 2. Kutakuwa na wachezaji, kutakuwa na wazee, kutakuwa na vijana, kutakuwa na mbuzi ndani ya gari. Wangetoa taarifa, ndio utaratibu wa mpira. Bodi ya ligi ijiuzuru, iundwe bodi nyingine, na hiyo bodi itangazwe, watu waombe kazi, sio uteuzi, kwa sababu mpira wetu unaendeshwa kihuni tu. Mimi nadiriki kusema hivyo, mpira wa Tanzania unaendeshwa kihuni tu. Nimejaribu kufuatilia mainfluencer wa michezo Tanzania, Shaffih Dauda, Jemedari Saidi na mtu mmoja msemaji wa mawasiliano wa Azam FC, Zaka Zakazi kwa jina maarufu hilo. Lakini pia nimejaribu kuangalia wachambuzi wengi wa swala hili, hii dabi, wanazungumza nini kwenye peji zao. Mimi kabla ya kuanza yote hayo, kwa mtazamo wangu na kwa maoni yangu, nadhani hili swala lilipangwa, sio swala la bahati mbaya. Ukisoma barua ya Simba ambayo walipost, ukisoma Jemedari Saidi, maana ndo alikuwa wa kwanza kuidaka, akaisambaza Jemedari Saidi. Alafu Shaffih Dauda akapushi ajenda, Zaka Zakazi akapushi ajenda, na mwisho wa siku TFF wakaja kuconclude kwa kuahirisha hili pambano kupitia bodi ya ligi. Sio kitu ambacho ni cha kimekuja tu. Kwa mawazo yangu, kwa fikira zangu na kwa mtazamo wangu, hili swala lilipangwa. Sema watu wa Yanga wakujua tu. Simba walipanga na baadhi ya viongozi wa taasisi zinazoendesha mpira.
Ukiangalia the way wanavyotoa maoni yao, wanatoa maoni kienyeji, hawazungumzii kanuni na sheria zinazoendesha mpira wetu. TFF watuambie sisi wadau wa mpira, wametumia kanuni gani inayosema timu ngeni ikizuiwa kuingia kufanya mazoezi kama kanuni ya 17 mabano 45 inavyosema, unatakiwa usipeleke timu uwanjani. TFF watujibu na hiyo bodi ya ligi. Kuzuiwa kuingia uwanjani, unagoma kupeleka timu uwanjani na TFF inaridhia. Shame. Haijawahi kutokea, ni Tanzania tu ndio inaweza kutokea mambo hayo. Jemedari Saidi, Shafi Dauda na zake za kazi. Nimesoma makala ya Shaffih Dauda ndefu, inatoka hapa karibu, yani inaweza katoka hapa mpaka Dar es Salaam kwa urefu.